Dear Christian, wachache mna furaha mingi, si hii furaha ya kusowota, kwani God yu pamoja nanyi. But remember, usidanganyiliwa ni watu hawa maneno mingi kaka suku, ati wakwambie to love world, wewe waambie to love God, juu umewapa ku love world. Juu it make sense kutoka church kusikiza word na ku please God, lakini badala ya kupractice ile word ndio uiexercise kwa mind yako. Mind yako inajazwa na dirty things, inachafuka kama venye konokono kutumia mikono kujichafua, instead angeitumia kujipatia usafi. Na God amekupea mind imejaa thinking instead of yenye imejaa ink. Usiwahi kuwa watu wala kufanya kitu wanaanza kuregret. Juu before ufanye your decision, kwanza umeplan ndio ikawa planned. But acheni nimwambie kitu kimoja, acheni tuone imani yenu. Juu wengine huonyeshana mali, wanasahau imani ndio itakufikisha kwa God, sio mali. Na ndio unaona wengine wanaenda mtaani raha na shughuli zao, but unajificha kutenda crime, sio crime. Wanakula pork instead wange drink coke, ndio wa please God kwa kutimiza agano yao. But kuna kitu nimegundua, ndio nikaipigia ndua, nikaangalia njoo, nikajua hii wokovu niko nayo imetoka kwa Bwana, na kuokoka nikaa kuanza vita, na ndio nikazipitia, nikafight na challenges, ndio nibaki na bright vision ya kushangilia, na ndio nikatangulia kutenda mema na mazuri, juu time yenye nitandend matendo yangu itanifuata kama muda na nyakati. Nimefanya utafiti nikajua Yesu ndiye njia, na usipofuata Yesu utafuata giza. Na success ya binadamu hupatikana after kutoa jasho na kwa kuitazama na macho, na itabidi tunyenyekee mbele ya Bwana ndio kila kitu iwe simple kwa kutuonyesha hiyo sample. Nimepata mchungaji bora na ndiye Mola, si hizi Mola. Nikajua uchungaji wake utanifikisha kwa ufalme wa milele, sio kelele. Na ndio nikienda mbinguni nitapatana na malaika, na ndio wote nitakuwa nikilike stori zao, kwani tutaishi kubonga na wao tukifurahia pamoja.